Kila asubuhi. Sema kila asubuhi. Rudia tena. Rudia tena. Kila asubuhi. Unajua kila maana yake ni kila asubuhi. Huu ni ujumbe wa kimaelekezo hasa kwa watu wenye kiu na shauku ya kuona mabadiliko katikati ya maisha yao, huduma, utumishi, vipawa, karama, hali yao ya kiroho, hali yao ya kimawazo, hali yao ya kiafya. Maana unaona katika waraka wa tatu wa Yohana inasema, kwa Gayo nimpendaye katika kweli, ufanikiwe katika mambo yako yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako inavyofanikiwa. Kwa hiyo unaona yako mafanikio katika kona tatu. Kuna mafanikio ya roho, kuna mafanikio ya kivitu, kimwili haya, na kuna mafanikio ya kinafsi. Hapa pia ukisipofanikiwa hapa, issue ni ngumu. Na ninaamini ni kiu yako na kiu yangu pia kuona maisha yetu yanabadilika kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Na ni mpango wa Mungu ni kwamba tutoke hatua moja kwenda hatua nyingine. Usikae pale pale. Ukikaa pale pale kuna shida. Na ili somo litakusaidia kukupatia mbinu ya vitu unavyopaswa kuvifanya kila asubuhi. Nimesema kila asubuhi kwa sababu ni kitu kinachoitwa mwendelezo. Sio asubuhi moja uache. Kila asubuhi. Ni kitu cha kudumu. Ni kitu kinachoendelea na kujirudia. Sasa ukiwa na Ukristo ambao unafikiria kama ulivyokwisha kuokoka basi kila kitu kimeisha, kuna kiwango na aina ya maisha huwezi kuishi, kwa sababu kuna maisha yanatakiwa kila asubuhi kama unataka kuona mabadiliko katika maisha yako. Tunatoka utukufu kwenda utukufu, tunatoka nguvu kwenda nguvu, tunatoka imani kwenda imani. Maisha ya uokole au maisha ya mtu aliyeokoka ni maisha yanayopanda. Ukristo sio dini. Ukristo sio dini. Asije kudanganya mtu akatetea dini yake na nini. Ukristo ni maisha yenye mahusiano yanayokuwa na Kristo. Ukristo ni maisha yenye mahusiano yanayokuwa na Kristo. Huwezi ukakaa pale pale ukaona maisha yako ulivyookoka mwaka juzi, maisha yako hivyo hivyo, basi ni hivyo hivyo. Kuna shida. Maisha ya Ukristo ni maisha yanayokuwa, ni maisha yanayoongezeka, ni maisha ambayo yanatoka ngazi moja kwenda ngazi nyingine, kiroho, kimaisha, kiufahamu, kifikra, kihatua, kihuduma, kiutumishi. Unatoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Huo ndio Ukristo unaozungumza kibibilia. Ukristo sio dini. Usiridhike kwa sababu kwenye dini. Jipime maisha yako yakoje, yanaenda ama yako pale pale, yanashuka au yako pale pale. Kristo sio registration ya kwamba ndio kwenye dini fulani. Amen? Amen? Kwa sababu nafikia hatua watu wanakaa kwenye dini, wanazolea dini mpaka wanafikiria hatua dini ndio itaenda mbinguni. Dini na wokovu ni vitu viwili tofauti. Dini maana yake hii ni jamii ya watu waliokusanyika pamoja kwa lengo la kumtafuta Mungu kwa namna na kwa jinsi wanavyoona ni bora kuliko wenzao. Ndio maana ya dini. Ndio maana dini hii itakuwa na utaratibu huu, Dini hii itakuwa utaratibu huu. Watakaa kwenye utaratibu wao, watasema sisi ndio wenyewe. Ukienda kwa Roman watakwambia sisi ndio wenyewe, Waanglikana sisi ndio wenyewe, wa AIC sisi ndio wenyewe, Waluteri sisi ndio wenyewe, Warokole sisi. Kwa hiyo dini wa Sabato naye sisi ndio wenyewe. Maana yake ni vikundi ambavyo vimekutanika, vimetengeneza utaratibu ambao kila mmoja anaona ni bora kuliko mwenzake. Lakini wokovu sio hivyo. Wokovu ni Mungu kumtafuta nani? Mwanadamu. Dini ni watu kumtafuta nani? Mungu. Wokovu ni Mungu kumtafuta mwanadamu. Chapia Bwana Yesu makofi. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo neno fanya hivi kila asubuhi kubadilisha maisha yako. Kila asubuhi maana yake dumu. Kila asubuhi maana yake endeleza. Bwana Yesu asifiwe. Maisha ya mwendelezo ndiyo yanayoleta mabadiliko kwenye maisha ya mtu au taasisi. Maisha ya mwendelezo, kule kudumu, kule kutoacha. Kila siku upo katika hilo jambo, kila siku umekomana hilo jambo, kila siku unafanya hilo jambo. Maisha ya kudumu au kuendelea ndiyo maisha yanayoleta mabadiliko, sio mara moja. Hata ukienda hospitali watakupatia vidonge, wanakuambia kutwa mara ngapi? Mara tatu. Unapodumu kuendelea na ile dozi, ndipo unapoweza kuona sababu ya unywaji wa zile dawa zilivyo. Lakini kama kutakuwa na kukata kata, maana yake ule mwendelezo utakuwa unazidi kufanya kujidhoofisha na kudumu kwenye hali ambayo ukupaswa kuwa nayo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo ukiona mtu ana maendeleo, maana yake anadumu kwenye jambo fulani. Ukiona mtu ana maendeleo katika biashara, amedumu katika ile biashara. Huwezi ukasema huyu mtu ambaye amefungua duka alafu amefungua leo akafunga, utasema kutoka kuna kitu chochote kile? Hakuna chochote atakachokipata. Au mtu ameamua kuwa na hasira kama ya mlenda, utamuona ndiye ameshuzumuka mbio, anaomba siku moja siku mbili, alafu amekata, alafu tegemea huyu mtu apate mabadiliko. Mabadiliko na mageuko na kasi huwa vinaamuliwa na mtu anayedumu katika kufanya hicho kitu anachokifanya kwa namna anavyofanya. Chapie Bwana Yesu makofi. Kwa hiyo kudumu au kuendelea, hiyo ndio cornerstone, hiyo ndio jiwe ambalo linaleta matokeo siku zote. Ukitaka kuona matokeo, dumu kwenye kufanya unachofanya. Umeanzisha duka, fungua, endelea kufungua, endelea kufungua, utaona changes. Umeamua kuomba, omba, endelea kuomba, endelea kuomba, utaona mabadiliko. Umeamua kutoa, toa, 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 utaendelea kuona matokeo. Lakini ukiwa unabipu, umetoa mara moja zaka, umeacha, bro, unajidanganya mwenyewe, unajidanganya mwenyewe. Huku kwenye harusi utapata nafasi ya kushiriki, lakini baraka zinazotokana na ule utoaji hutaona kwa namna tofauti na jinsi Biblia inavyosema. Biblia inaposema ufanye hicho, fanya, kuna upako wake. Kuna upako wake. Ndio maana haupaswi kuacha kufanya kitu ukajidanganya ya kwamba kuna baraka utazipata nje ya kutofanya kile kitu. Hamna, haiwezekani. Biblia inasema Mungu ametuambia tuwafundishe kuyashika yote. Chapia Bwana Yesu makofi. Ni yote, sio mawili, sio matatu, sio manne, ni yote.
Utapiga huko kwenye shukurani, utapiga huko kwenye ujenzi, utapiga huko kwenye fungu la 10, utapiga huko kwenye sadaka ya Injili. Pote pote utakuwa unacheza, hauachi hata hili moja. Ukitimiza 20 ukakosa moja, kwa picha ya Mungu umekosa yote. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ndio maana lazima uwe makini sana na kile unachoanza, unaendelea, una ile huwa napenda kusema kuna consistency, kuna mwendelezo wa kile unachokifanya, una mwendelezo wa kile unachokifanya, una mwendelezo wa kile unachokifanya. Hicho ndicho kinacholeta mabadiliko na si vinginevyo. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Eti ona ulivyokula juzi, leo jana. Kwa nini usiache tu usile? Si umekula juzi? Mbona kwenye msosi kila siku unahudhuria meza vizuri? Mchana hauachi. Kwa nini mambo ya Mungu ufikirie kwamba kuna njia? Unajua watu wanajidanganya kama kuna njia shortcut ya Mungu kubariki mtu ama Mungu kuinua mtu. Usidanganyike baba. Ziko kanuni, zifate zote. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo tunapoendelea, bado ndio kwenye kila siku, tunapodumu ama tunabaki kuwa thabiti na kujitoa katika matendo yetu na tabia zetu, ndizo zinazotuongoza katika mabadiliko makubwa. Ni kubaki kuwa thabiti. Jua limewaka umo ribo shata rakapapoposia, usiku upo, hasa kwa muda ule ule. Kwa hiyo unaona consistency, kuna bana maeneo matatu, kuna bana maeneo mawili, kuna bana matendo ya mtu tutayaona, na tuna bana tabia za mtu. Kuna wakati kitu unapodumu kukifanya kinatengeneza tabia. Amen. Amen. Tabia huwa inajengwa kwa ufanyaji wa kitu kile kile muda wote. Inafikia hatua tena inakuwa sio shida. Ulikuwa unapata shida kuamka saa 7, ghafla umeamua kujicontrol, umeamua kuwa na bidii, unaweka alamu, unaweka hata watu wa kuamshe na kuambia kila wakati unashtuka shtuka kuangalia ili saa 7 ikifika tuanze kuomba. Ule muda unapodumu kufanya wiki moja, wiki mbili, baada ya muda inakuwa ni tabia tena, hauweki alamu, unaamka tu mwenyewe. Inapofika tu ule muda unashangaa usingizi umekata, unaendelea. Kwa nini? Umeamua kudumu katika kile ambacho unataka kukifanya. Ndio basi dumuni katika maombi, si ndio? Manake msiache katika hicho kitu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tutaona consistency ya mtu kupitia matendo na kupitia tabia. Tutaona kudumu kwa watu, kwa vitu, kupitia matendo na kupitia tabia. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kama unaangalia, mimi nimecheza sana mpira. Simamaga timu za mpira. Utasikia kila siku wako kwenye mazoezi. Hawako kwenye mechi, wako kwenye mazoezi. Kila siku. Kila siku asubuhi wanaweza kawemo, jioni wanaweza wakawemo. Kila siku wako kwenye mazoezi. Maana yake nini? Wanatengeneza ile consistency. Hata kama wameshinda watapumzika kidogo, baadaye wataanza tena kuyafanya mazoezi. Utasikia wana refresh, utasikia wanajijenga, utasikia wanajimarisha. Kwa nini? Kwa sababu kuna lengo wanalotafuta. Lengo lao ni ushindi kwenye mapambano. Lengo lao ni ushindi kwenye kila aina ya kikombe kilichoko mbele. Hauwafanyi wakamaliza maombi, mazoezi wakaacha. Wanaweza wakaenda sehemu moja inaitwa Season kwenda kujiandaa, wakaenda kujiandaa labda Misri ama Uganda ama Zambia, lakini bado wakirudi wanaendelea na mechi huku wanaendelea na nini? Na mazoezi. Wanaendelea na mechi, kuendelea na mazoezi, hawaachi. Wakutu wamekaa wametulia kwamba tulifanya mazoezi tukiwa ni mwezi wa kwanza, alafu sasa hatuna haja tena kuendelea, tunashiriki mechi. Wataumia na watafeli sana, kwa sababu ishu ya maisha ya ushindi na kufikia malengo kunaamuliwa na kudumu kufanya kile unachotaka kufanya. Chapie Bwana Yesu makofi. Haleluya, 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 haleluya. Okay, nije mfano mwingine. Mnajua wale watu wa gym? Hivi kwa mfano kama mimi nimeamua sasa nataka kuwa bouncer, natembea hivi hivi, nitafika tu gym mara moja tu, siku moja tu, alafu baadaye nikatoka nikawa tembea hivi. Inawezekana? Watasema nafikiri mzee ni mwehu. Kama mara moja tu tayari. Kuna clip moja niliona ya kijana siku moja tu kamera akafanya hivi tena vichuma vyenyewe vidogo, hapo akaanza kutembea, nikasema lazima huyu akili yake si nzuri. Sasa wewe hatuoni hata manyama. Unakuta mtu anayetembea na ameenda kwenye gym anatafuta kubuild body, unaona kila siku naona yuko hapa, asubuhi yuko hapa, jioni yuko hapa, kesho yuko hapa. Baada ya muda unashangaa kuna mabadiliko yanafanyika, kuna matokeo yanatokea. Kwa nini? Kitendo endelevu cha kile kitendo kinajenga kitu katika maisha yake, kila anachokitaka. Tuko sawa? Tuko sawa? Sasa kama unaona watu wa jimu au watu wanaonyanyua bodybuilder wanafanya hivyo, kwa nini wewe usijue kiroho? Unatakiwa uwe na misuli ya kiroho ili shetani akiona anaona ni bouncer anapita. Sasa watashangaa wewe karoho hakana mazoezi, kamechoka, pepo likija tu unatetemeka, hauna hata uelekeo, ni kwa sababu huna mazoezi. Fanya mazoezi. Oh, dumu katika kuomba, dumu katika kufunga, dumu katika kutafuta uso wa Bwana. Utaona kuna vitu vinaimbuka ndani na tayari vinajenga misuli ya kiroho kwa ajili ya mafanikio ambayo unataka uyaendee. Chapia Bwana Yesu makofi. Sema kudumu. Rudia tena. Rudia tena. Rudia tena. Okay. Kinkoro atatusaidia hapa. Hivi bucha lako mara ya mwisho umefungua lini? Kwa nini unafungua kila siku? Si jana uliuza? Kwani jana ukuuza? Kufunga? Wanafunga? Unapoteza wateja. Kila siku wanafanya nini? Hata kama biashara haijaenda jana, leo yupo. Hata kama juzi ilikwama, leo tena yupo. Ana matarajio. Kwa nini? Anakifanya kile kitendo mara kwa mara. Hata wateja watashangaa, leo wamekuta duka lako limefunguliwa, kesho limefungwa, kesho kutwa kabisa hata yani mpaka majani yako pale. Wanasema huyu bila shaka ameshahamishwa na mji, huyu ameshindwa. Lakini unapofungua kila wakati wateja wanapita, pale huwa kuna duka, pale huwa kuna majani ya chai, pale huwa kuna sukari. Kwa pale unapodumu kufanya kitu, kuna kitu pia unakitarajia kwa ajili ya mabadiliko. Tuko sawa? Tuko sawa? Kwa hiyo kama kimwili tuko busy, kimwili ukimwangalia mama mchungaji kila siku kazini, ukimwangalia Madaraka kila siku kazini, umo kazini kuna uzoefu unaupata, kuna darasa unajifunza, kuna vitu vingi. Kudumu kunatengeneza mabadiliko na matokeo kwenye maisha ya mtu. Siombe mara moja mzee Deo kasema nimeomba sana. Hujaomba. Omba na kuomba. Omba tena na kuomba. Omba tena na kuomba. Maneno katika mwambie Mungu nalala hapa madhabahuni, utajua we mwenyewe. Anza kuunguruma. Yatakuja tu. Hatupaswi kuacha. Tunaomba mpaka wapi? Tumeona matokeo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Iko mistari, ngoja tuiangalie kidogo. Wa Korinto wa kwanza 15. Korinto wa kwanza 15.
Korinto wa kwanza sura ya 15 ule mstari wa 58. Korinto wa kwanza sura ya 15 ule mstari wa 58. Andika pia Wagalatia 6 mstari wa 9. Galatia 6 mstari wa 9. Nitaanza kusoma Korinto wa kwanza sura ya 15 ule mstari wa 58. Mstari wa 58. Biblia inasema hivi: basi ndugu zangu wapendwa, muimarike, msitikisike, mkazidi sana kutenda kazi ya Bwana siku zote, kwa kuwa mwajua ya kwamba taabu yenu sio bure katika Bwana. Hapa nawaambia kwamba waimarike, alafu anaambia wasitikisike, alafu anaambia wazidi sana sana kutenda kazi ya Bwana siku zote. Siku, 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 sio siku moja, sio siku mbili, sio siku tatu. Wameanza kutenda, wanapaswa waendelee kutenda, waendelee kutenda, kwa huku wakijua ya kwamba katika kudumu katika challenge hiyo kazi yao sio bure, manake ina malipo. Kwa hiyo Mungu aangalii umefanya leo kaacha, alafu kategemea utapata majibu ama utapata baraka na mafanikio. Mungu anataka udumu kuifanya ile kazi, unadumu kwa sababu hiyo kazi unayofanya aidha kwa njia ya maombi, kwa njia ya utoaji, si bure. Si bure, manake ina malipo. Tuko sawa sawa? Tuko sawa sawa? Kwa hiyo mtu anapozidi kufanya, pamoja na kwamba anaweza akachoka, lakini anaimarika, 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 anaimarika kwenye hilo, anaimarika. Ni mhubiri, anaimarika, ni mwombaji, anaimarika, mpaka itafikia hatua anakuwa sasa imara, atikisiki. Na huko kufanya kazi huko, hawe na uhakika kuna siku Mungu atamlipa. Inawezekana usilipwe na kanisa, inawezekana usilipwe na mchungaji, lakini Mungu atakulipa. Na malipo ya Mungu ni bora na faida zaidi. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Si mnamuona jana nilikuwa nasikiliza kipindi cha vijana. Wangapi walisikiliza? Watu wako kanisani lakini hawataki kusikiliza. Hivi mna mgomo au mna wivu au mbona msikilize? Walifanya, niliona wamefanya vizuri. Niliona wamefanya vizuri. Na nilikuwa namfuatilia sana Eliza. Pamoja na kwamba walikuwa wakati mwingine kama wanataka kummeza, wanamsahau. Wanachomoka hema pamoja na nani tu. Alafu wanamsahau. Baadaye mwishoni anakuja anaibuka tena. Alivyoanza Eliza sivyo sasa alivyo. Unaona kabisa kujiamini kumeshaumbika ndani. Kwa sababu kwanza unaongea na watu usiowaona, wala huna uhakika kama wamefungua redio ama hawajafungua. Nafikiri mara ya kwanza ile wakati anaambiwa ubiri, angeweza akiwa studio angeweza hata kupuliza, lakini kakadi anavyoendelea, kwani hujashangaga na watu wanapulizaga hapa, sasa unashangaa nini? Kwa kadri anavyoendelea ndivyo anavyozidi kufanya nini? Kuimarika.
Anazidi kuimarika. Amepata nafasi leo, akapata nafasi kesho, akapata nafasi kesho kutwa, anazidi kujijenga na anazidi kufanya nini? Kuimarika. Kwa hiyo unaona kitendo endelevu kinaimarisha. Kitendo endelevu kinamfanya mtu anakuwa thabiti na anajiamini. Chapie Bwana Yesu makofi. Ile Wagalatia 6 mstari wa 9, Wagalatia 6 mstari wa 9. Galatia 6 mstari wa 9, Biblia inasema hivi: tena tusichoke katika kutenda mema. Tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia. Tusichoke katika kutenda mema. Unaona, anazungumza consistency, anazungumza kudumu kwenye kitu. Wewe umeamua kusaidia, umeamua kutenda mema, usiache. Wewe endelea, kuna wakati wa mavuno. Kile ambacho unafanya ni mbegu unafanya. Leo unaona kama mbegu, kesho utapata kama mazao. Iwe ni ishu ya Mungu, usichoke. Iwe ni mambo ya kutenda mema, usichoke. Ile kujitoa kanisani mara kwa mara, usichoke. Kuna mavuno na kuna malipo kwenye hiyo kazi. Tusichoke katika kutenda mema. Nilichokuwa nataka ukione pale ni kwamba unapaswa kudumu kufanya, kudumu kufanya. Tunaomba mpaka wapi? Mpaka tuone. Tunatafuta mpaka wapi? Mpaka tuone. Tunabisha mpaka lini? Mpaka afungue. Usiache. Mwambie mwenzako usiache. Usichoke. Mwambie kuna malipo, kuna baraka, kuna ustawi, kuna mema. Usichoke. Sasa kama haya mambo unayofanya we mwenyewe kwako, lazima ubalance eneo moja isilemewe. Usikae mambo yako tu alafu ya Mungu ukayaacha, alafu ukategemea utamvuta Mungu kwenye baraka. Afanye hicho kitu. Mungu anabariki kazi yake. Anabariki kazi yake. Yuko busy na watu wanaoshughulika na yeye. Yuko busy na watu wanaojitoa kwa ajili yake. Yuko busy na watu wanaong'ang'ana na yeye. Ndio Mungu. We kama unaofanya ni kwa ajili ya mambo yako, haina shida, lakini lazima ubalance. Fanya sana kazi zako, lakini fanya sana kazi ya Mungu pia. Amen. Dumu kwenye kutafuta pesa, lakini dumu pia kwenye kumtafuta nani? Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nina uabudu, nina uabudu, nina uabudu, oh, nina ninakuabudu, nina kuabudu, kudumu, kuendelea, mwendelezo unaleta mabadiliko na matokeo.
Asifiwe. Usibipu bipu kwenye mambo ya Mungu. Leo umefanya, kesho hujafanya. Leo umetenda, kesho hujatenda. Unajidanganya mwenyewe. Ndio maana nimesema fanya haya kila asubuhi, nikiwa nimejikita kwenye kudumu na kuendeleza. Yaani ikifika asubuhi, kama ambavyo mimi naweza nikasema nikaomba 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 nikaomba, ikifika saa 11 kama dakika 20 lazima nisome aya 3 mpaka 4 za siku kila siku kabla sijaenda kazini. Lazima nisome Biblia. Na nimeona mabadiliko makubwa kwenye kile kitendo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa nimesema fanya hivi kila asubuhi. Kwani sikusema jioni? Eti Kinkoro, kwani sikusema jioni? Chapia Bwana Yesu makofi. Rudia tena. Rudia tena. Muulize jirani yako, wewe asubuhi unafanyaga nini? Mwambie sio ile unaanza kuosha vyombo, ile umekanyaga kutoka kitandani chip kama una kitanda. Unafanyaga nini? Unafanyaga nini? Eti Amos, ile unanyanyuka kutoka kwenye kitanda tu ile pap. Watu hawajajua kwamba siku inaanza miguu yako inapokanyaga kutoka kwenye kitanda, hii ndio siku yako imeanza. Yaani unapostuka tu sasa, umekurupuka sasa, pale ndio mambo yanaanza. Unaweza ukaharibu pale pale au unaweza ukatengeneza pale pale. Nimesema usimsingizie shetani, hana nguvu yoyote ukifuata kanuni za kimungu. Unafanya nini? Eh? Amos, unafanya nini? Mnasema hivyo lakini iko siku nitamwambia Mungu, hebu naomba unifunulie kwa Roho Mtakatifu hawa watu wanachosema ni cha kweli. Maana hapa kila mmoja hapa ni mtakatifu, mbinguni anaenda. Eh? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Haleluya. Si watu wengi wanaojua siri ya asubuhi, si watu wengi. Si watu wengi wanaojua matokeo ya maisha yao yana msingi ya siku, yana msingi katika asubuhi. Si watu wengi. Unajua watu wanaiachia siku inajiendea tu, siku inajiendea tu, siku inapoyanga tu, siku inajipeleka tu, hawajui wana nafasi wao ya kuitengeneza ile siku. Wao wana nafasi ya kuyafanya yasiyokuwepo yawepo kwenye hiyo siku, hawajui. Sasa hawajui kwamba asubuhi ni muhimu sana. Yaani kama ambavyo nyumba ilivyo na msingi na siku ina msingi wake ambayo ni asubuhi. Ndio maana unakuta kuna watu wanalala leo mpaka kesho. Alafu tegemea uone mabadiliko kwa huyo mtu. Asubuhi ndio inaamua hiyo siku yako iweje. Kibiashara, kiroho, kifursa, kimaisha. Yaani kila siku mpya ina fursa mpya. Kila siku mpya ina fursa mpya. Ni kwa sababu umezoea kuona siku pamoja hepo. Lakini kama ingekuwa siku zinafanana, Mungu asingetuambia kila siku wema na fadhili zake zinafanya nini? Zinatufuata kila siku, akicheza na kila siku, au rehema zake ni mpya kila siku. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo asubuhi ndio inayoamua siku yako iweje. Asubuhi ndio inaamua utembee kwa ushindi, utembee kwenye baraka, utembee kwenye mafanikio, utembee kwenye Ustawi, utembee kwenye kibali, utembee kwenye upenyo. Asubuhi yako ndiyo imebebeshwa hayo majukumu. Na mimi kazi yangu ni kukufundisha ili upate kuitumia hiyo siku kila asubuhi yako. Ndio lengo la somo hili. Hii ni asubuhi ya watoto wako, hii ni asubuhi ya ndugu zako, ni asubuhi ya kazi yako. Kama hauna mbinu za kuomba ama hauna mbinu za kujua asubuhi imebeba nini, utajikuta siku nzima ni kama gari iliyokosa taa na ni usiku, linagonga huyu, linagonga huyu, linagonga huyu, linagonga huyu, linavuruga, linavuruga, linavuruga. Kumbe anapaswa ajue ya kwamba asubuhi yake inahitaji kuandaliwa. Tuko sawa sawa? Tuko sawa sawa? Ngoja nikupe mistari ya kibibilia. Hapo utapata kuona. Sema asubuhi. Rudia tena. Rudia tena. Sema asubuhi yangu. Sema asubuhi yangu. Sema asubuhi yangu ni ya ushindi, mafanikio, upenyo, fursa, ustawi kwa jina la Yesu. Zaburi 110 mstari wa 3. Nataka nimuone Yesu na nizidi kumfahamu, nijue pendo lake la wokovu wake. Sema asubuhi. Zaburi 110 mstari wa 3. Watu wako wanajitoa kwa hiari siku ya uweza wako, maana yake siku ya upako wako, kwa uzuri wa utakatifu, tokea tumbo la asubuhi. Sema tumbo la asubuhi. Mwambie mwenzako asubuhi ina tumbo. Inazaa nini? Mwambie mwenzako asubuhi ina tumbo. Mwambie tena. Mwambie tena. Tokea tumbo la asubuhi unao umande wa ujana wako. Yaani umande wa ujana wako maana yake ustawi wa ujana wako. Lakini nataka uangalie pale anasema tokea tumbo la asubuhi. Asubuhi yako ina tumbo. Sasa mimi nikwambie huwa inazaa nini? Magonjwa, magomvi, fitina, umaskini, kushindwa. Tumbo la asubuhi nani huwa analimiliki ama linabebeshwa nini? Cha Mungu ama cha adui? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anaposema tumbo la asubuhi anazungumzia mwanzo wa siku mpya. Kuna kitu inazaa, kuna kitu inaachilia. Kwa hiyo tumbo la asubuhi maana yake anazaa, anazungumzia mwanzo wa siku mpya au mwanzo mpya wa hiyo siku. Au anamaanisha ni mwanzo mpya na fursa mpya. Ndio maana nakwambia kila siku asubuhi yako ina kitu kipya. Sasa ni wewe kujua namna ya kufanya juu ya siku ili kutengeneza matokeo ya furaha na amani kila siku. Hilo ni jukumu lako. Bwana Yesu asifiwe. Tumbo la asubuhi kunazaliwa maisha mapya kila asubuhi. Kila. Hebu muulize mwenzako, wewe inazaliwaga nini kila asubuhi ikifika? Wengine hasira. Anasema baba nimeamka tu nimechukia. Tumbo hilo. Nini kinazaliwa? Nini? Adui anatungisha nini? Kwa sababu wewe mwenyewe usiposhughulika na hilo tumbo, naye atakayeshughulika na hilo tumbo ni wewe mwenyewe. Usiposhughulika watakushughulikia.
Kwa hiyo watapanda miiba, watapanda kila aina ya matatizo kwenye hayo malango ya siku ya asubuhi ambayo umeyaachaniza, adui anayatumia. Kwa hiyo unashangaa ile siku iko kinyume chako, imekaa hata sijielewielewi, sijielewielewi. Mimi napenda nikwambie, ukiandaa siku, utaianza siku kwa ushindi, unamaliza kwa ushindi. Utaanza kwa baraka, unamaliza kwa baraka. Utaanza kwa upenyo, utamaliza kwa upenyo. Utaanza kwa ushindi, unamaliza. Ni siku hiyo unaiandaaje wewe? Mwambie mwenzako, asubuhi ni tumbo linazaa. Sasa huwa linazaa nini? Tumbo la asubuhi linazaa. Ukiweza hii hautakuwa fluctuation, ile kupanda na kushuka. Kwa sababu utaona kuna kitu. Na adui hapendi hivi vitu uvijue. Hapendi uvijue. Anataka uishiishi tu kama wabongo. Sisi hatuishi. Kuna tumbo la Tanzania, lazima lizae amani kwa ajili ya Tanzania. Utakachofanya, tunakamata tumbo la asubuhi la Tanzania la tarehe 9. Halitazaa vurugu. Kama adui amelitungisha mimba, tunaifanya ile mimba kuwa aborted. Tunaitoa ile mimba. Bwana Yesu asifiwe. Pointi namba 2. Asubuhi nimekwambia ina nini? Ina tumbo. Haya. Zaburi 139 mstari wa 9. Zaburi 139 mstari wa 9. Inasema hivi. Anasema hivi, ningezitwaa mbawa za asubuhi na kukaa pande za mwisho wa bahari. Unapata nini? Asubuhi ina nini? Ina nini? Muulize mwenzako, hizo mbawa maana yake zikuchukua. Kazi ambayo ni kukubeba, kukupeleka ng'ambo nyingine, kukupeleka kwenye mafanikio. Je, asubuhi hiyo yako ambayo ina mbawa, hizo mbawa huwa zinakupelekaga wapi? Muulize mwenzako, hiyo ndege inakupelekaga wapi? Kwenye maisha magumu, kwenye vichaka. Mimi sijapata tu. Mimi kwanza nimeolewa hakuna furaha. Wewe ni giza, ijawa asubuhi. Zungumza na asubuhi yako. Tuko sawa sawa? Si masomo adui anataka myajue. Yeye anataka muwe na amani. Lakini haya kumvuruga vuruga haya hayapendi, na sisi tunayasema, atake asitake tutayasema. Nachosema asubuhi ina tumbo, nachosema asubuhi ina nini? Ina mbawa. Tengeneza mbawa za asubuhi yako kibiashara. Wacha mbawa za asubuhi zikuchukue kwenye mafanikio, zikupeleke kwenye ushindi, zikupeleke kwenye mafanikio, zikupeleke kwenye ustawi, zikupeleke kwenye fursa. Wewe hiyo mbawa itakapokuchukua asubuhi, hiyo asubuhi isikupeleke jangwani, ikupeleke kwenye malisho majani mabichi. Unaweza ukaitengeneza hiyo. Tuko sawa? Tuko sawa sawa? Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo asubuhi ina nini? Ina nini? Na kuonyesha vitu vilivyo vya msingi kwa nimeanza na kila siku ninakuja asubuhi, alafu takwambia cha kufanya. Haya, 3, Zaburi 65. Oh, hizo mbao unazungumza, maombi ni mazungumzo. Hizo mbawa zinipeleke kwenye utele, hizo mbawa zipeleke kwenye fursa. Hey, sio unajichukuliwa chukuliwa tu ili asubuhi kisha kama na mbawa adui akitumia uwe na uhakika jana itakuwa afadhali ya leo.
Ama afadhali ya jana. Hali ya jana itakuwa ni mbaya zaidi ya leo. Kwa nini? Haujui namna ya kucheza na lango la asubuhi, haujui. Zaburi ule mstari wa 65. Zaburi 65. Zaburi 65. Ule mstari wa 7 hadi 11. Zaburi 65 mstari wa 7 hadi 11. Biblia inasema hivi: watuliza uvumi wa bahari, uvumi wa mawimbi yake na ghasia ya mataifa. Kwa hiyo wakaao mbali kabisa huogopa ishara zako, milango ya asubuhi na jioni waifurahisha. Milango ya asubuhi na milango ya asubuhi na. Kwa hiyo asubuhi tu sio tu kwamba ina tumbo, lakini ina mabawa, lakini pia ina milango. Sasa mlango, nani anayekaa kwenye huo mlango? Eti Mama Martha, nani anakaa kwenye mlango? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Sasa milango ya asubuhi na jioni waifurahisha. Manake hiyo milango inaweza ikabeba furaha. Na hiyo milango kama inaweza kubeba furaha, manake inaweza ikabeba huzuni pia, inaweza ikabeba majuto pia, inaweza ikabeba matatizo pia, inaweza ikabeba matukio pia. Sasa anasema milango ya asubuhi waifurahisha. Alafu anakuja kwenye 9, umeijilia nchi na kuistawisha. Sasa Mungu anapoijilia nchi na kustawisha, anapitia wapi? Anapitia kwenye milango ya siku. Ndio maana anakuja kwenye milango ya asubuhi. Hii ni milango ambayo Mungu anatumia kwa ajili ya kuleta baraka, kwa ajili ya kuleta furaha na kwa ajili ya kuleta mafanikio. Anasema ameijilia nchi na kustawisha. Kapitia wapi? Kapitia kwenye mlango. Mlango upi? Ni mlango wa asubuhi na mlango wa kama Mungu anaweza akapitia kwenye hiyo milango, maanake shetani pia anaweza akaitumia hiyo milango kuingia na kuvuruga mtu. Ndio maana nakwambia fanya hivi kila asubuhi ili upate kufanikiwa. Angalia anavyosema, umeitajirisha sana. Anasema umeitajirisha sana. Mto wa Mungu umeijaza maji, wawaruzuku watu nafaka, maana ndiyo uliyeitengeneza. Matunda yake wayajaza maji, wapasawazisha palipoinuka, wailainisha nchi kwa manyunyu, waibariki mimea yake. Umeuvika mwaka taji wema wako, mapito ya dondoza unono. Baraka hizi zote ambazo Mungu anaziachilia kupitia Zaburi, anapitia wapi kufikia na kufanya? Ni kupitia mlango wa asubuhi. Chapie Bwana Yesu makofi. Kwa hiyo umepata hivi, umeona asubuhi kwa nini Mungu alikuwa anataka watoe sadaka asubuhi na jioni, wachinje. Yalikuwa ni maandalizi ya kutengeneza siku kiroho, ili Mungu apate kuhusika na kulibariki taifa lake. Ndio maana lazima uwe na mbinu hizi kama unataka kufika mbali, maana vita vina upana wake. Bwana Yesu apewe sifa. Twende ya 4, Ayubu 38:11 mpaka mstari wa 13. Alafu nikwambie nini cha kufanya sasa. Ayubu 38. Ayubu 38. Uangalie mstari wa 11 hadi mstari wa 13. Angalia anavyosema. Nikasema utafika mpaka hapa, lakini hutapita. Na hapo mawimbi yako yanyetayo yatazuiliwa. Alafu anasema mstari wa 12, je, umeiamuru asubuhi tangu siku zako zilipoanza?
Je, umeiamuru asubuhi tangu siku zako zilipoanza? Maana yake kuna zile siku za, angesema siku yako ilipoanza, ungeleta maana kwamba anazungumzia siku kwa maana ya hiyo siku, lakini siku zako zilipoanza anazungumzia kuzaliwa kwako. Je, wakati unazaliwa asubuhi yako iliamuliwaje? Siku zako. Unajua shetani mjanja sana. Yeye anacheza na kanuni za kiroho tu. Anasema, je, umeiamuru siku yako tangu siku zako zilipoanza? Umeiamuru asubuhi yako tangu siku zako zilipoanza? Umeyajulisha mapambazuko mahali pake? Asubuhi si mapambazuko? Umeyajulisha mapambazuko mahali pake? Kuna mtu mmoja niliwahi muombea, alafu wakati anazaliwa alipokelewa na bibi yake, na bibi yake alikuwa mtaalamu upande wa giza. Kwa hiyo wakati nasumbuka naye natafuta sosi ya tatizo lake ni nini, anasema walipomzaa walimchukua, huyu ni mwenzetu, mwenzetu amezaliwa, alafu amevaa zile nguo nyeusi, mwenzetu, mwenzetu. Yule dada pamoja na kwamba alikuwa ameokoka, lakini akikusimulia na ukimwangalia ni roho za uchawi kushoto na kulia ziko kazini. Asubuhi yake ilishabanwa kwenye kona. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nikikwambia ushuhuda huyu utashangaa, na mimi sipandi huko kwa sababu nitachukua muda. Muulize mwenzako, asubuhi yako iliamriwa nini na nani na wapi? Muulize mwenzako, mnasema muulize, wewe unaangalia, wewe unanitolea macho tu. Nani aliyeiamuru asubuhi yako? Anacheza tu kwenye kajua. Kuna mmoja alikuwa anachofanya kuje kuona wale wachawi wale na waganga wa kienyeji, inapofika tu jua linatokeza tu hivi, anaangalia jua, anaangalia jua, alafu ananong'ona, ananong'ona, ananong'ona. Nini? Huwe na uhakika anaunganisha siku yake na nguvu ya jua. Iko nguvu ya jua, iko nguvu ya nyota, iko nguvu ya mwezi. Iko siku nitafundisha hivyo vitu, lakini huwe na uhakika asubuhi huwa ni dili kwenye ulimwengu wa roho. Wewe unalala mpaka saa 5, unalala mpaka saa 6. Sasa kama hujaisemesha asubuhi, si watakusemea? Muulize mwenzako, asubuhi yako nani aliamuru? Na aliamuru nini? Muulize pole pole, mwambie asiseme kwa sauti watu wasije wakasikia. Uliza, mnasema uliza bwana. Kinkolo, unasema muulize huyu na huyu akuulize. Unashughulika, unang'ang'ana, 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 kumbe kuna mahali pamebanwa. Nina uabudu, nina uabudu, nina uabudu, oh, nina. Umeenda kwa mganga, anakwambia njoo asubuhi kabisa, njoo kabla jua halija. Unajua anabana nini? Anaibana asubuhi yako. Sema, Baba, kwa jina la Yesu, ninaikomboa asubuhi yangu kwa damu ya Yesu. Asubuhi yangu wakati nilipozaliwa ninaikomboa Damu ya Yesu. Asubuhi yangu kimaisha ninaikomboa kwa damu ya Yesu. Asubuhi yangu kiuchumi ninaikomboa kwa damu ya Yesu. Asubuhi yangu kimahusiano ninaikomboa kwa damu ya Yesu. Asubuhi yangu kiimani ninaikomboa kwa damu ya Yesu. Ee Mungu, ninaamuru kila asubuhi iliyokuwa iko kinyume changu, ninaigeuza kwa damu ya Yesu iwe pamoja na mimi, inishirikishe mema, inishirikishe baraka, inichukue katika mbawa za utukufu. Malango ya siku ya asubuhi yawe wazi kwa ajili ya mataifa, kwa jina la Yesu. Naguna hizo ndio deliverance sasa. Unafikia shetani na kupiga na kunyang'anya nyang'anya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Je, umeamuru asubuhi tangu umeiamuru asubuhi tangu siku zako zilipoanza? Umeyajulisha mapambazuko mahali pake, yapate kuishika miisho ya nchi, waovu wakung'utwe mbali nayo. Wakung'utwe mbali na nini? Mbali na nini? Mbali na nini? Wakung'utwe mbali, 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 mbali na nini? Na asubuhi yako. Maana yake usipodili na asubuhi yako, waovu watasogelea. Kwa hiyo unatakiwa wakung'utwe. Unasema nakung'uta kila waovu kwenye asubuhi yangu, ya watoto wangu, ya nyumba yangu, ya familia yangu, ya biashara yangu, ya uchumi wangu. Ninayakung'uta waovu wasisogelee. Anayefanya hivyo ni Mungu. Mungu ndiye anauliza, je, umeamuru malango yako ya asubuhi? Umeamuru asubuhi yako? Umeamuru? Yeye ndiye anayekuuliza, hiyo ni kazi yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Waovu wakung'utwe wakae mbali nayo. Mbali na nini? Mbali na asubuhi yako. Muulize mwenzako, wamesogea kiwango gani kwenye asubuhi yako? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Je, umeiamuru asubuhi tangu siku zako zilipoanza? Haijasema umeiomba asubuhi, umeiamuru asubuhi, ikikuonyesha kuna uhusiano baina ya unachosema na asubuhi yako. Unajua neno kuamuru maana yake kufanya mtu atekeleze jambo kwa amri. Unaweza ukaiamuru asubuhi, asubuhi ina masikio, asubuhi inasikia. Hebu njoo na wewe njoo, sogea hapa. Nataka neno kuamuru. Hivi mtu kwa mfano unamwamuru huyu aje, unataka aje, unasemaje? Unaambiaje? Na mzuzu wako. Sema kwa sauti. Unaogopa hata kama ni mzee wa kanisa wewe, hapa ni mfano. Kwa mfano, hebu toa utofauti baada ya kuomba na kuamuru. Ya, yuko hapo. Na unataka aje?
Mr. John, njoo hapa.
Hapa ifanyaje? Muombe.
Mr. John, nakuomba uje.
Unaona hata sauti ya nini? Ime? Kwa hiyo kuamuru maana yake ni kuagiza. Unaweza ukaiagiza siku ikuzalie mema, ikuzalie baraka, ikuzalie upenyo, ikuzalie mafanikio. Unaweza ukaiamuru. Rudia tena. Muombe.
Mr. John, nakuomba uje.
Hebu njoo. Hata anapokuja anakuja. Haya, rudi paka pale. Haya. Mtake. Mtake.
Mr. John.
Mtake. Unajua kumtaka? Kumtaka maana yake sio ombi.
Mr. John, nakuhitaji.
Hapo ufanyaje? Kuna lugha. Wewe si mgambo. Hebu toka wewe, kaa kule. Wewe John nenda wewe, nianze nipambane na wewe. Pande ngosa wewe tena ai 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 iba. Hapo nimemtaka, nimemwamuru. Sawa. Sawa. Pande. Sawa. Ni hivi. Siku zote unachokiamuru kiko chini yako. Kiko huyu hawezi akamwamuru yule kwa sababu yuko juu. Hata kiaskari wale wa chini wanaangalia huyu aneni amuru ni nani. Kwa mfano nikiwa na cheo kimoja na yeye naweza kusema samahani, tena unaanza na samahani. Unaanza na nini? Samahani. Lakini nikiwa juu yake maana yake ninamudu, ninamtaka. Okay. Acha. Tulia tu. Tunaenda kiasi askari. Wewe MG ona double. No. Rudi nyuma. MG ona double, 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 kimbia. Umesahau. Sasa wewe mgambo wapi wapi? Rudi nyuma, rudi nyuma. Kule tunaitana kwa cheo. Sana sana cheo maaskari kutokana na nafasi walizonazo. Sasa namtaka huyu aje mara moja. Yaani sitaki achelewe. Hata nikimuita alishaonaga kazini kwangu huyu naitwa na mkuu wangu nakimbia. So, mchungaji na anakimbia. Pale ni kazini. MG ona double kimbia. Akishafika, ukifika unasemaje? Hawaanzi hivi. Wanaanza hivi. Wanasema nimeripoti na kusikiliza. Unaona, hayo ndio matendo ya nini? Ya amri. Yaani amri maana yake si ombi. Tuko sawa sawa? Sasa anasema je, umeiamuru asubuhi yako? Umeiamuru tangu mapambazuko, maana yake unaweza ukasema unachotaka kwa ajili ya asubuhi.
Asubuhi yangu za mema, asubuhi yangu za mafanikio, asubuhi yangu za ustawi. Hii ni asubuhi yangu ya ustawi, hii ni asubuhi yangu ya nuru. Ninatembea katika nuru, siendi katika giza. Upako wa Bwana uko juu yangu, nina upendeleo wa kimungu, nina baraka za kimungu, nina kibali cha kimungu, ninatembea kwenye nguvu za kimungu. Ndivyo huwa nafanya. Siombi asubuhi, naomba uje. Ujitambui mamlaka uliyokuwa. Mungu ametupa mamlaka mpaka kwenye uumbaji. Tuko sawa? Ndio maana wapo kwenye Biblia waliozuia mvua, wapo kwenye Biblia waliozuia jua. Mamlaka yetu yanakwenda mpaka kwenye uumbaji. Tuko sawa sawa? Tuko sawa sawa? Tuko sawa sawa? Sasa mtu anasema, asubuhi ya John iwe ya mateso. Uwe na uhakika kamaliza. Ni mpaka apate ufunuo alibaniwa wapi, ili atangue na kubadilisha hizo amri na hukumu, kuleta mambo mengine. Chapia Bwana Yesu makofi. Hayo makofi hayatoshi. Hayo makofi hayatoshi. Rudia tena, hayo makofi hayatoshi. Sema, naibariki asubuhi yangu kwa damu ya Yesu. Ninaianza siku yangu kwa damu ya Yesu. Ninaianza siku yangu kwa damu ya Yesu. Ninaianza siku yangu kwa damu ya Yesu. Ninaanza kwa kibali, ninaanza kwa upenyo, ninaanza kwa furaha, ninaanza kwa ushindi kwa jina la Yesu. Siku yangu imebarikiwa, siku yangu imebarikiwa. Waovu wanakurutwa kwenye asubuhi yangu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ai, mnapata vitu vya kuwasaidia sana. Kwa mtu anayetaka kuenda mbele ataona. Kwa hiyo unapoamuru maana yake unaagiza. Unapoamuru maana yake unaamrisha. Hii sio ombi. Baba, ninaomba siku yangu iwe. No. Hii je, umeiamuru siku asubuhi yako? Sema, asubuhi zangu zote zimetakasika kwa damu ya Yesu, zimetengwa na waovu na uovu, zimetengwa na mateso na kung'ang'ana, zimetengwa na mauti na kifo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Iwe nuru kwenye asubuhi yangu, iwe nuru kwenye maisha yangu, iwe nuru kwenye njia zangu. Tuko sawa? Imekaa sawa? Imekaa sawa? Sasa nini cha kufanya? Okay, umeamka asubuhi. Hapo ndio kuna kazi. Na naomba unisikilize kwa makini. Yohana, unanipata ninachosema? Ili upate kuyaona matokeo haya ambayo nimekuwa ninayaona hatua kwa hatua, ni lazima ufahamu kwamba siku yako huwa inaanza unapotoka kitandani. Ile unaamka tu ndio siku yako inaanza. Unaweza ukaitengeneza kuanzia hapo kwa njia ya maombi. Sasa unatakiwa uanzeje? Sinawafundisha eti? Sinawafundisha? Mtafanya? Mtafanya? Anza siku yako kutoka kitandani kwa utulivu, Anza siku yako kwa ukimya na utulivu. Ukimya na utulivu. Unaanza siku kwa ukimya na utulivu. Yaani huku ndani ni kama mawimbi yanatembea. Usianze kitu kinyume kwanza na hii mbinu mbili, ukimya na. Kuna wengine wakianza siku amekurupuka tu, amesharukia simu. Hivi jana kweli niliacha? Ndiye ameamka tu kutoka kitandani tayari yuko kwenye Facebook, yuko kwenye TikTok, yuko kwa wachekeshaji, yuko kwenye mambo. Yaani kuna watu na vichwa vibovu, yani hajui ya kwamba siku yake anaanza kuitengeneza from that point. Kitu ambacho unapaswa ukifanye ni kwamba weka kila kitu mbali. Simu utakuta baada ya kumaliza haya mambo. Usisogeze habari nyingine tofauti na Mungu. Usiweke mawazo yako kwenye mawazo ya watu wengine, ya wachekeshaji, ya habari, tamthilia ya jana iliishaje, maana umeme ulikata, mara moto uliisha. Kuna watu wanaanza siku zao na vitu tofauti na Mungu. Hajui kwamba kuanzia kitandani anaanza kutengeneza siku. Mistiko utazikuta huko. Kwani kuna ugomvi? Kwani zitafutika? Hata kama umetumia M-Pesa sitaikuta. Watu hawana nidhamu na siku na hawajui kilichobeba, ndio maana hawachukui tahadhari. Wanasogeza nini kwenye mawazo yao kwanza wanapoanza siku? Wanasogeza habari mbaya, wanatokeza matukio mabaya, wanatokeza taarifa mbaya za watu, taarifa mbovu za watu, wanaharibu nafsi zao. Wanatakiwa wakati wameamka, wazo la kwanza ni Mungu peke yake, na yeye anapatikana kwenye ukimya na utulivu. Mwingine akiamka anakumbuka hasara yake. No, weka kila kitu pembeni. Weka kila kitu pembeni. Hiyo simu zima weka. Kama hujaizima umeweka, tulia. Hizo ndio nidhamu za mabadiliko. Sababu gani? Unataka kuitengeneza siku ili isiwe kama ya jana, isiwe kama ya juzi. Lazima uwe serious na siku hiyo. Acha kumchanganya Mungu na taarifa zingine na habari zingine. Wewe tu umesharukia, unaamka tu asubuhi Facebook haijakaa sawa, YouTube haijakaa sawa, Instagram haijakaa sawa, TikTok bado hujaangalia tamthilia. Hapo unajifanya tumeamka asubuhi, unajiharibu wewe mwenyewe. Sio serious na huwezi kuona matokeo. Ndio unafikiria nani unamdai, ndio unafikiria hasara. Hapo mwanzo Mungu. Tuko sasa. Wangapi huwa nakwambia mpaka baa imebakia moja lakini bado na fedha. Hapo amka kuomba. Hauko serious. You are not serious. Kwa sababu ndani ya yani siku manake unataka nafsi, akili, moyo wako vyote uvikusanye pamoja. Viangalie chanzo chako ambacho ni Mungu peke yake. Unaacha vyote, unaiacha hasara, unaacha shida, unaacha changamoto za jana, unatafuta kuitengeneza siku ya leo kwa namna ya pekee. Lazima ukae kwenye utulivu na ukimya.
Haya bwana. Zaburi. Zaburi. Zaburi 62 mstari wa 5. Biblia inasema, nafsi yangu umngoje Bwana, umngoje Mungu peke yake kwa kimya, tumaini langu toka kwake. Nafsi yangu umngoje Bwana kwa kimya. Huu wakati ambao unaratibu na unataka kuitengeneza siku, kwa sababu unakwenda kuumba kitu, unakwenda kufanya kitu kipya kitokee. Kwa hiyo sio jambo la mzaha, ni jambo la kuwa makini na siku unapoianza, kwa sababu ukiharibu mwanzo umeharibu msingi wa siku nzima. Unapotulia, kukaa kimya kwa utulivu, maana yake unajiunganisha na chanzo cha maisha yako. Unajiunganisha na chanzo cha maisha yako. Unajiunganisha na chanzo cha nguvu zako. Unajiunganisha na chanzo cha hekima yako, chanzo cha maarifa yako. Ndio maana unatulia mbele za Bwana. Wakikuona huyu anafanya nini, uko kimya mbele za Bwana. Umetulia mbele za Bwana. Unawezekana ukaamka na kuanza kupiga makelele, lakini ndani na nafsi kuna kelele nyingi ulizo nazo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajiunganisha na chanzo chako kwa ukimya. Unamngoja Bwana. Ndani yake huko kuna kushukuru. Ndani yake huko kuna kumwambia Mungu ni nani. Kimya kimya, kwa kumaanisha. Ndani yake unamwambia namna ambavyo yeye ni mchungaji wako. Ndani yake unaanza kumwambia namna ambavyo ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana. Ndani yako unamwambia namna ambavyo maisha yako yanamtegemea yeye na kumtumainia yeye. Ni vitu vya ndani kwa ndani. Unaweza ukapiga makelele lakini hamna kile kitu. Kwa sababu gani? Hauja connect roho, nafsi na mwili, vyote vifunge pamoja, vitulie mbele za Bwana kwa kimya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Unamwambia uweza wake, nguvu zake, utukufu wake. Yaani unaanza na Mungu kwa kutoka ndani ya moyo wako kwa imani. Amekujalia jana, amekusaidia, anakusaidia, hajakuweka kwa mawindo kwa adui, amekupa pumzi. Huwa anamwambia Mungu, wewe ndio chanzo cha uhai wangu, unanijalia mimi pumzi na uhai na vitu vyote. Namwambia kila wakati, pumzi na uhai na vitu vyote. Alafu namwambia Mungu, wewe ndio ngao yangu na thawabu yangu kubwa sana. Thawabu maana yake mlipo fidia, mahali popote ambapo kuna hasara, ambapo nimesababisha hasara ama nimesababishiwa, Mungu anafidishia. Kwa hiyo unajiconnect na Mungu kwa muundo huo. Utaitengeneza siku haitakuwa kama ya jana. Kwa nini? Umepewa nguvu ya kuumba na kuamuru siku iweje. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hiyo nafasi utapata, unapungulia, unaperuzi. Eti kingoro. Yaani huyu. Na ukishaanza kuiangalia hayo kuja kumaliza, umekula saa nzima ya Mungu hapo. Alafu kichwa kimekaa hivi sasa, uelewi maana yale mapicha ya mtandao, ya Facebook, taarifa ya habari na kila yote yako kichwani kwa asubuhi, wakati asubuhi ni eneo la kuumba mambo. Limebeba tumbo la kuzalisha vitu. Tuko sawa? Jamani, mnanipata? Kabisa. Kabisa.
Kwa utulivu. Sio lazima upige makelele, sio lazima kila mtu ajue kwamba unaomba, maana wengine tukianza kuomba mpaka majirani wanajua. Hata kama unaomba mambo ya siri watajua, Mungu mwangalie mume wangu amezini. Kumbe mume wake amezini. Usiwe unajisema mwenyewe. Gugumia ndani. Yaani wanaona umetulia tu kimya, wanafikiri kumbe tu huko kuna, yani uko kwenye chanzo, umeweka mawazo yako, umeweka maneno yako, umeweka moyo wako, umekaa pamoja. Alafu ndio unaanza kuzungumza mambo ya ndani kwa ndani, ndani kwa ndani. Hiyo ni ya kwanza. Kaa kwa utulivu na ukimya. Alafu anza kumwambia Mungu ni nani? Ni nani? Ni nani? Ni nani? Ni nani kwako? Ni nani kwako? Huwa siachi kuomba, namwambia Mungu, wema na fadhili zako hata leo zinanifuata. Sema sema siku zote. Na mimi nasema hata leo. Lakini ya pili, anza kusema unachotaka kwenye hiyo siku, sawa sawa na Biblia inavyosema. Manake kuyasema yasiyokuwepo kana kwamba yapo. Hata kama Mungu hajakufanikisha, sema Mungu umenifanikisha. Amen. Hata kama Mungu hajakuinua, wewe sema Mungu umeniinua. Hata kama bado mambo hayajakaa vizuri, sema mambo yamekaa vizuri. Unayasema yasiyokuwepo kana kwamba yapo. Ndiko kuumba. Mungu aliumba kwa neno. Neno limebeba maisha yako na hatima yako. Sema nuru kwenye njia zako. Sema ushindi kwenye maisha yako. Sema ustawi kwenye maisha yako. Usiache kusema yasiyokuwepo kana kwamba Baba umeniinua, umenifanikisha. Wewe ndio mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Ni mlinzi wangu, ni ngao yangu. Hakuna kama wewe, hakuna kama wewe. Nguvu zako ziko juu yangu. Ninatembea kwenye mamlaka ya siku hii kwa damu ya Yesu. Ninatembea kwa ushindi, ninatembea kwa mafanikio, ninatembea kwa utele, ninatembea kwa kibali. Sema yasiyokuwepo kana kwamba yapo. Ndani yangu hakuna kung'ang'ana, sing'ang'ani, sisumbuki. Baraka zako ziko ndani ya siku hii niliyoianza kwa damu ya Yesu, niliyoianza kwa damu ya Yesu, nimeianza kwa damu ya Yesu. Wao wamemwaga damu ya wanyama, wamemwaga damu ya ndege, hata ya watu. Mimi nina damu ya Yesu katika siku hii. Ninaianza asubuhi yangu kwa damu ya Yesu. Ninatembea kwa baraka, ninatembea kwa kibali, ninatembea kwa upenyo, kwa jina la Yesu Kristo. Jisemee yasiyokuwepo kana kwamba yapo. Tuko sawa? Tuko sawa? Utashangaa, utaanza kuona vitu vinaanza kuchange. Kwa nini? Umekaa kwenye ukimya, umesema ndani kwa ndani. Sasa unakuja kuanza kutamka. Usitamke matatizo, tamka majibu ya tatizo. Usitamke shida, tamka majibu ya shida. Usitamke magonjwa, tamka uponyaji katika magonjwa hayo. Usitamke changamoto, tamka solution ya zile changamoto. Huko ndiko kuamuru. Huko ndiko kuamuru. Haijalishi jana ilikuwaje, lakini leo unaweza ukaiumba kuibadilisha. Fanya haya kila asubuhi ili kubadilisha maisha yako. Tuko sawa? Tuko sawa sawa? Zaidi zaidi ni fahamu Yesu, nijue pendo lako Tengeneza ulimwengu wako kwa njia ya maneno yako. Mungu aliumba ulimwengu kwa neno, na wewe umba ulimwengu unaotaka kwa nguvu ya neno unalotamka. Sante Bwana kwa wateja uliowafungulia kutoka kaskazini, mashariki, kusini na magharibi, kwa jina la Yesu Kristo. Ni wewe unayeongoza hatua zao, ni wewe unayehimiza hatua zao kwa jina la Yesu Kristo. Biashara yangu ni madhabahu yako. Wacha watu watoke kaskazini, magharibi, magharibi, wanakuja kwenye mlima wa nyumba yako katika jina la Yesu Kristo. Nenda kiroho, siende kimwili zaidi. Tuko sawa? Tuko sawa? Tuko sawa sawa. Unataka ulimwengu upi? Uko mikononi mwako. Ndio maana nasema umeiamuru asubuhi, asubuhi yako. Nimekwambia asubuhi ina mbawa, asubuhi ni lango, na asubuhi ina tumbo. Jifunze kuzungumza baraka kwenye asubuhi yako. Kila asubuhi acha tu malalamiko kwa Mungu. Kuna watu wenyewe ni manunguniko tu kwa Mungu, malalamiko. Achana na hayo. Umba ulimwengu wako kwa kuzungumza na kutamka na kukiri na kutangaza unayotaka yatokee kwenye siku yako. Kuyasema yasiyokuwepo kana kwamba yapo. Nikwambia isikusumbue, hali ni mbaya. Sema Mungu ameniinua, sema Mungu amenibariki, sema Mungu amenipa kinywa cha kujenga. Zungumza hayo. Ndio mazungumzo yetu ya kila siku. Tamka uzima, tamka afya, tamka uzima, tamka afya, tamka uzima kutoka utosini mpaka katika uwayo. Tumia kinywa chako kusema yasiyokuwepo kana kwamba yapo.